That debate has been going on for years and years.
Mjadala huo umekuwepo kwa miaka na miaka,
But for us, what is our view about Pentecost? For us who belong to this church,
lakini kwetu mtazamo wetu wa Pentekoste ni nini?
we believe that this gift is still ours.
Tunaamini ya kwamba hii tunuku ni yetu, ni yetu,
It is ours. So we have to experience it.
lazima tushuhudie.
Amina.
Amen.
So today we want to look at the difference the Holy Spirit baptism brings.
Leo tunaangalia utofauti ambao ubatizo wa Roho Mtakatifu huleta.
What does it bring?
Huleta nini?
I've put up a very long passage.
Nimeweka pale kifungu kirefu, Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 41.
Acts chapter 2, from verse 14 to 41. Verse 1 to verse 13 of Acts chapter 2
Mstari wa kwanza hadi wa 13 katika Matendo ya Mitume sura ya 2
is about the coming of the Holy Spirit.
inazungumzia ujio wa Roho Mtakatifu,
How did the Holy Spirit come upon the disciples?
namna au jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuja kwa wanafunzi.
We saw that last Sunday.
Tuliona hilo Jumapili iliyopita.
People were seated in a house.
Watu walikuwa wameketi katika nyumba,
They had gone there for a number of days
walikuwa wameenda pale kwa siku kadhaa zilizopita
to specifically wait for the promise that Jesus had made to them.
kwa jambo moja tu la kumsubiria ahadi aliyoahidi Yesu,
And because of their faithfulness, because of what they did in that house,
na kwa ajili ya uaminifu wao, kwa ajili ya yale waliofanya katika nyumba hiyo, wakati uliwadia
the time came and the Holy Spirit came upon them,
na Roho Mtakatifu akaja juu yao
and they were baptized with the Holy Spirit.
na walibatizwa na Roho Mtakatifu,
They spoke in other tongues,
wakanena katika lugha nyingine.
and many people who had gone to Jerusalem to worship
Na watu wengi ambao walikuwa wameenda Yerusalemu kuabudu
heard these people praise God in their own tongues,
wakasikia watu hao wakimsifu Mungu katika lugha zao na wakafurahia, wakaanza kushangaa
and they were excited. Some began wondering, to a point that Peter stood up to make things clear.
kwa kiwango ya kwamba Petero akasimama kutoa mambo waziwazi.
That is what we see in verse 14.
Na hilo ndilo tunaloliona katika mstari wa 14.
Then Peter stood up with the 11,
Lakini Petero akasimama pamoja na wale 11,
raised his voice and addressed the crowd.
akapaza sauti yake akawaambia,
Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem,
enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu,
let me explain this to you.
lijueni jambo hili kwenu,
Listen carefully to what I say.
mkasikilize maneno yangu.
These men are not drunk as you suppose.
Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa,
It's only 9 in the morning.
kwa maana ni saa 3 ya mchana.
No, this is what was spoken by the prophet Joel.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
In the last days, God says,
Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu,
I will pour out my spirit on all people.
nitamwagia watu wote roho yangu,
Your sons and daughters will prophesy.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono,
Your young men will see visions. Your old men will dream dreams.
na wazee wenu wataota ndoto.
Even on my servants,
Naam, na siku zote za watumishi,
both men and women, I will pour out my spirit in those days,
watu waume kwa wanawake, nitawamwagia roho yangu siku ile, nao watatabiri.
and they will prophesy. I will show wonders in the heaven above
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
and signs on earth below, blood and fire and billows of smoke. The sun will be turned to darkness and the moon to blood before the coming of the great and Lord.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
And everyone who calls on the name of the Lord will be saved.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
That is Peter's address to the people.
Hiyo ndio hotuba ya Petero kwa watu.
In which power is Peter making his address?
Ni katika uwezo gani ambao unamwezesha Petero kutoa hotuba yake?
Under what influence is Peter making his presentation?
Petero anatoa hotuba katika muktadha gani?
Do you know that Peter was among the people who are filled with the Holy Spirit?
Unajua Petero ni mmoja ya wale watu waliojazwa na Roho Mtakatifu.
Look at what he does.
Tazama kile anachokisema.
Then Peter stood up with the 11.
Petero akasimama pamoja na wale 11.
Look at that picture.
Angalia hiyo picha.
Peter paraded the 11 before the people.
Petero akawasimamisha wengine 11, wanafunzi 11 wakasimama mbele ya watu,
The 11 disciples, they stood before people. And Peter, being the spokesman,
na Petero akiwa mnenaji
told the crowd, I and these 11
akawaambia watu, mimi na hawa wengine 11 sisi hatujalewa.
were not drunk. I and these 11 and the rest of the people who are here, we are not drunk.
Mimi na hawa 11 na wengine wote walioko hapa, sisi sio walevi.
We have received the promise.
Tumepokea ahadi.
Jesus appeared to us
Yesu alijitokeza kwetu
and he told us, I have given you the task.
na akatuambia ya kwamba nimemaliza jukumu, nimewapa jukumu, lakini kabla mfanye hilo jukumu, enendeni Yerusalemu, enendeni Yerusalemu na mkasubiri kwa muda mfupi, naenda kumuuliza babangu
I've given you the task. But before you do the task, go to Jerusalem. Go to Jerusalem and wait for a moment. I'm going to ask my Father to send you another comforter who is going to give you power.
kumtumia msaidizi mwingine ambaye atawapa uwezo, na mtakapopokea uwezo,
And after you receive power, go ahead and perform the task.
endeni mkafanye hilo jukumu.
That is what Peter did.
Hivyo ndivyo alivyofanya Petero.
Standing together with the 11.
Anasimama pamoja na wale 11
So under the anointing of the Holy Spirit,
akiwa chini ya uweza wa Roho Mtakatifu.
Peter is making a presentation to people
Petero anatoa hotuba kwa watu
with all the boldness.
akiwa na ujasiri wote
Listen carefully to what I say.
ya kwamba sikizeni kwa makini ninachokisema.
These men are not drunk as you suppose,
Watu hawa sio walevi jinsi mnavyodhani, lakini wamepokea nguvu
but have received the power as a result of being filled with the Holy Spirit.
kama matokeo ya kupokea Roho Mtakatifu.
And we are not cooking these things.
Na hatufanyi mambo mapya,
We are not cooking. We are not imagining this story.
ya kwamba hatufikirii tu hadithi hii,
It was said by the prophet called Joel.
lakini ni maneno yaliyonenwa na nabii anayeitwa Yoeli.
We had an Old Testament prophet called Joel.
Kulikuwa na nabii wa Agano la Kale ambaye jina lake ni Yoeli.
Hey, these men had read about Joel.
Watu hawa walikuwa wamemsoma habari ya Yoeli, walifahamu Yoeli alikuwa ni nani.
They knew who Joel was. So this is what Joel said.
Kwa hivyo hivi ndivyo alivyosema Yoeli ya kwamba siku za mwisho, katika siku za mwisho
In the last days, in the last days, I will pour out my spirit,
nitamwaga Roho wangu Mtakatifu,
not on a few, but on all people.
sio kwa watu wachache, lakini kwa watu wote.
All people.
Watu wote.
All people.
Watu wote.
And our prayer and desire in this church
Na ombi letu na tamanio letu hapa kanisani ya kwamba sisi zote
that all of us may experience this baptism.
tuweze kushuhudia ubatizo huu, watoto wetu, kila mmoja.
Our children, everybody. I see City holding her daughter.
Namuona dada Siti akimshika binti yake.
We pray that that daughter be filled with the Holy Spirit, because the promise is for all of us,
Tunaamini kwamba huyo binti ajazwe na Roho Mtakatifu, ya sababu ahadi ni yetu zote,
so that we can serve God effectively.
ili tupate kumtumikia Mungu jinsi inavyofaa,
So that we can serve God effectively.
ili tumtumikie Mungu vipasavyo.
That's why to us this is key.
Hiyo ndio sababu kwetu jambo hili ni la msingi.
We keep on asking ourselves,
Tunaendelea na kuendelea kujiuliza,
what is this that God wants To do?
Ni nini hiki ambacho Mungu anakitaka tukifanye?
Are we really doing what God wants us to do?
Je, tunafanya kile ambacho Mungu anataka tukifanye?
What about the results? Are we achieving the results?
Je, matokeo, tunapata hayo matokeo?
Is it possible to do it in a different way?
Je, inawezekana tufanye katika njia tofauti?
Those are the key questions that we should be asking.
Hayo ndiyo maswali ya msingi ambayo inafaa tukajiulize.
So remember, we're talking about the difference the Holy Spirit baptism brings.
Kwa hivyo kumbuka, tunazungumzia utofauti unaoletwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Look at Peter and the 11.
Mtazame Petero na wengine 11,
Guys who are so bold.
watu ambao walikuwa na ujasiri.
Look at the boldness of Peter.
Tazama ujasiri wa Petero.
Look at the articulation, presentation of the facts by Peter.
Jinsi anavyoeleza ukweli katika hotuba yake.
He is able to go back to the scriptures.
Ako na uwezo wa kurudi katika maandiko ya kale
And he tells people,
na anawaambia watu,
this is for you.
hili ni lenu,
This is for you.
hili ni lenu.
Look at verse 37.
Mstari wa 37.
Look at verse 37.
Mstari wa 37.
In the same chapter, verse 37.
Mstari wa 37 sura hiyo ya pili.
Look at how it goes.
Tazama jinsi inavyosema.
When the people heard this,
Walipoyasikia haya,
they were cut to the heart
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu,
and said to Peter and the other apostles, brothers, what shall we do?
tutendeje?
Look at that.
Tazama hilo.
Peter, full of the Holy Spirit,
Petero amejazwa na Roho Mtakatifu,
is facing the crowd.
yuko mbele ya umati,
He is answering the question, the key question of the crowd.
anajibu maswali ya msingi kutoka kwa umati,
He is explaining the scriptures.
anaeleza maandiko,
He is telling people what it means.
anawaambia watu maana ya hayo maandiko.
And thank God these people got it.
Na tunashukuru Mungu sababu umati huu ulipata yale maelezo.
These people understood.
Watu hawa walielewa,
And they posed a question back to Peter.
na vile vile wakampea Petero swali.
Hey, they posed a question to Peter and the apostles.
Wakampea Petero swali pamoja na mitume wengine ya kwamba ndugu zetu, tufanyeje?
Brothers, what shall we do? Oh, look at the turn of events.
Tazama jinsi mambo yanavyotokea.
I'm not so sure if these people addressed Peter as a brother before Pentecost.
Sina uhakika kama watu hawa walimuona Petero kama kaka yao baada ya Pentekoste.
I don't think they addressed Peter as a brother before Peter explained.
Sioni kama walimuita Petero ndugu kabla atoe haya maelezo.
Look at how humble they are.
Tazama jinsi wamekuwa wanyenyekevu.
It has come to their senses.
Imetokea katika mawazo yao, na wanamwambia Petero na mitume wengine 11
And they're telling Peter and the 11 apostles, brothers, what shall we do?
ya kwamba ndugu zetu, tutendeje?
What shall we do?
Tutendeje?
What shall we do?
Tutendeje?
When you read further,
Unaposoma ukiendelea,
there was a guy called Simon the Sorcerer, I hope so.
kuna mtu aliitwa Simioni ambaye alikuwa mchawi.
Somewhere he saw such an event.
Mahali fulani akaona tukio kama hili,
And what was his desire?
na tamanio lake lilikuwa ni nini?
He went to this very group, and what was his question?
Swali lake lilikuwa ni gani?
What was his request? Guys who have read ahead of this.
Wale ambao wamesoma zaidi ya hili,
He looked at the apostles.
akawatazama mitume,
He saw that they are powerful because of they are filled with the Holy Spirit.
aliona kwamba wana uwezo sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu.
And this guy said what?
Na huyu Simioni akasemaje?
Is it possible to sell to me this power?
Kwamba je, inawezekana mkaniuzie hizi nguvu?
I have money. I'm willing, I'm requesting that you sell me part of your power
Naomba mkaniuzie sehemu ya nguvu zenu
so that I can do what you are doing.
ili nifanye Kile mnachokifanya.
You see that?
Unaona hilo?
These guys are asking, brothers,
Hawa watu wanauliza ndugu, ndugu, tufanyeje?
what shall we do? What shall we do to receive?
Tufanyeje tuweze kupokea?
That should be our question now. That should be our question.
Hilo linafaa liwe swali letu sasa,
Not a question of the Simon the sorcerer.
sio swali kama la Simioni ambaye alikuwa ni mchawi.
Our question should be like this one.
Swali letu lafaa liwe kama hivi: ndugu zetu,
Brothers, what shall we do?
tufanye nini?
What shall we do?
Tufanye nini?
Look at the answer.
Tazama jibu, mstari wa 38.
Verse 38. Peter replied, repent and be baptized,
Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi,
every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni yenu na watoto wenu
The promise is for you and your children, and for all who are far off,
na kwa watu wote walio mbali
for all whom the Lord our God will call.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
Listen to that answer carefully.
Sikiza jibu hilo kwa makini.
Peter is summarizing the passage that he read, he reminded them.
Petero anatoa ufupisho wa ile hotuba yote aliyotoa.
He is giving a summary of what Prophet Joel taught.
Anawapatia tu ufupisho wa ile unabii aliyotoa Yoeli.
I'm wondering why he didn't refer to them as brothers again. He could have said, brothers, repent and be baptized.
Nashangaa mbona hakuwaita ndugu? Mbona hakuwaita ndugu, tubuni na mkabatizwe?
But I don't think all of them were brothers anyway to Peter.
Kuna uwezekano huenda wote hawakuwa ndugu,
Because at one point they had said, oh, these guys are drunk. Look at these guys, they are drunk.
kwa sababu wakati mmoja walisema watu hawa ni walevi, watu hawa wamelewa.
They are drunk. These guys are drunk. Peter says,
Petero akawaambia,
it's so simple. You just need to do something simple. It's not magic.
ni rahisi, ni rahisi, sio ngumu.
It's not magic. It's not difficult. All you need to do is to be sincere, to be honest, to be yourself.
Kile mnafaa kufanya, mkuwe watu wa wazi, muwe nyinyi, au mwangalie jirani.
You don't look at a neighbor. Don't allow somebody to think on your behalf.
Usiruhusu mtu afikirie kwa niaba yako.
Just be yourself.
Uwe wewe, uwe ni wewe.
Be yourself. And you do what?
Na unafanya nini?
Repent
Tubuni na ukabatizwe, kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi.
and be baptized. Every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins. What does that mean?
Inamaanisha nini?
When you ask people, repent and be baptized.
Ukiwaambia watu tubuni na mkabatizwe.
In that setting, they were people who were not saved.
Katika pale Yerusalemu kulikuwa na watu hawakuwa wameokoka.
They were people who had never committed their lives to Christ.
Kuna watu hawakuwa wametoa maisha yao kwa Yesu Kristo.
So he's giving them an opportunity.
Kwa hivyo anawapa fursa, anasema
He simply said, this gift is for the ones who are saved.
ahadi hii ni kwa wale ambao wameokoka.
This gift is for those who belong to God.
Ahadi hii ni kwa wale ambao ni wa Mungu,
It's not for anybody.
sio kwa mtu yeyote, sio kwa mtu yeyote.
It's not for anybody. So the aspect of repent and be baptized.
Kwa hivyo hoja ya kutubu na kubatizwa,
I hope I'm talking to people who have repented
na mimi ninazungumza na watu ambao wametubu na wamebatizwa.
and they are baptized. Oh, if you have not repented, we shall give you an opportunity to repent.
Kama haujatubu, tutakupa fursa ya kutubu
And we are ready to baptize you.
na tuko tayari kukubatiza.
We are ready to take you to the, it's called a swimming pool down there.
Tutakupeleka kwa kidimbwi pale chini, tunakubatiza.
We baptize you. That this is the formula.
Hii ndiyo njia pekee.
This gift, this gift, this gift belongs to the children.
Ahadi hii ni ya watoto.
This gift is for the children.
Ahadi hii ni ya watoto,
This gift is for the children of God.
ni ya watoto wa Mungu, sio ya watu wa Mungu, ni ya watoto wa Mungu.
It is not for the people of God. It is for the children of God. So when you struggle,
Kwa hivyo unapong'ang'ana,
you better think about it.
inafaa uweze kufikiria kuihusu,
You better look about your life carefully.
uangalie maisha yako kwa makini.
Perhaps you are not a child yet.
Kuna uwezekano wewe bado sio mwana.
It is possible for you to come here
Kuna uwezekano uje hapa
and yet you are not a child of God.
na uwe wewe sio mwana wa Mungu.
It is possible.
Inawezekana.
So it's a good opportunity to look into your life.
Ni fursa nzuri kutazama maisha yako,
Okay, that is the concept of meditation.
na hiyo ndiyo hali ya kutafakari,
Thinking about your state
kufikiria kuhusu hali yako kulingana na neno la Mungu.
in line with the Word of God. This is what the Word of God says.
Hivi ndivyo lisemalo neno la Mungu.
How far am I from what God is saying?
Je, niko umbali gani na yale anayosema Mungu?
Look at Peter.
Mtazame Petero, tubuni
Repent and be baptized.
na mkabatizwe.
That leads to what? Repentance and baptism leads to what?
Inaelekeza nini?
To an individual becoming a child of God.
Kutubu na kubatizwa inamfanya mtu afanyike mwana wa Mungu.
When we confess our sins, that's what John says.
Tunapotubu dhambi zetu,
John chapter 1 verse 12, what does he say?
Yohana 1:12 inasema
All those who
wote waliompokea
were given the power to become
aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
the children, not the people.
Kufanyika wana, sio watu.
All those people, all people who did something were given the power to become the children.
Watu wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana.
So we have to be sincere with ourselves.
Tunafaa tuwe watu wa wazi.
Are you a child or are you a people?
Je, wewe ni mwana ama wewe ni mtu wa Mungu?
Are you a child or you are in the band of the people?
Je, wewe ni mwana ama uko katika kundi la watu?
Look at parents.
Tazama wazazi.
A good parent will always be concerned with his children.
Mzazi mzuri lazima awajali watoto wake.
He don't care about other people's children.
Yeye hajali watoto wa watu wengine.
A parent will do all that he's supposed to do for the child.
Mzazi atafanya lolote awezalo kwa ajili ya mtoto wake.
Unless we become children,
Tusipofanyika watoto au wana,
there's nothing much we're going to receive from the Father.
hakuna lolote ambalo tutapokea kutoka kwa Baba.
You go to God, you are calling God your Father, and yet you are not a child of God.
Unaenda kwa Mungu na muita Mungu Baba, na wewe sio mwana wa Mungu, hawezi kushughulikia.
So that he cannot respond to you. A father will always respond to a child.
Baba mara nyingi ataweza kumshughulikia mtoto.
Look at how Jesus prayed.
Tazama jinsi Yesu aliomba.
Father, I know you have never let me down.
Baba, najua haujawahi niangusha.
I know, as I know you as my Father, you have never let me down in any given situation.
Jinsi na kujua kama Baba haujawahi niacha katika hali yoyote.
So he was praying as a child praying to the Father.
Kwa hivyo alikuwa anaomba kama mtoto anapoomba kwa Baba.
And that's the kind of relationship that we have.
Na huo ndio uhusiano tulio nao.
The moment you commit your life to Jesus Christ
Punde tu unapotoa maisha yako kwa Yesu Kristo na uweze kukiri dhambi zako, unafanyika mwana wa Mungu.
and confess your sins, you become a child of God. God becomes your Father.
Mungu anafanyika baba yako.
We begin relating with him as a father-son.
Unahusiana naye kama baba na mwana,
And you can challenge your father over anything.
na unaweza kumuuliza lolote baba yako
And the father will listen.
na baba atakusikiza.
So Peter's answer is important.
Kwa hivyo jibu la Petero ni la muhimu.
He simply telling people,
Anawaambia tu watu,
become the child of God.
fanyika mtoto wa Mungu.
The process is we have to become the children of God.
Hatua ni ya kwamba lazima tufanyike watoto wa Mungu,
And then we receive because the gift is ours.
na tutapokea ni kwa sababu ahadi ni yetu.
That is the concept of what? Repenting.
Na hiyo ndiyo hoja ya
And being baptized.
Na kubatizwa.
Why should you repent and you take the next 10 years to be baptized?
Mbona utubu dhambi na uchukue miaka mingine 10 kubatizwa?
The baptism referred here is being baptized in water,
Kubatizwa kunakoelezeka hapa ni kule kwa maji mengi, ili kila mtu afahamu ya kwamba fulani ni mwana wa Mungu, fulani ni mtoto wa Mungu, na hiyo ni kwa ajili ya usalama wetu.
so that everybody can know so and so is a child of God. So and so is a child of God. And that is for our safety. Take time to think.
Chukua muda uweze kufikiria
Reflect about your life.
kwamba utafakari kuhusu maisha yako.
Are you a child
Je, wewe ni mtoto
or you are just a people?
au wewe tu ni miongoni mwa watu?
Are you a child or you are just a people?
Je, wewe ni mwana au wewe ni watu?
So if you are not a child,
Kwa hivyo iwapo wewe sio mwana,
this gift is not yours.
inamaanisha ahadi hii sio ya kwako.
Remember the dialogue between Jesus and that woman. Yeah, that woman alikuwa anaitwa nani in the Bible somewhere? The woman who went to Jesus and said, oh, you know, hey, nikumbuke, nikumbuke. Yesu akasema siwezi chukua mkate wa watoto nipatie mbwa. A very harsh statement.
Maelezo yasiyo mazuri.
That was salvation.
Huu ilikuwa ni wokovu.
This lady persuaded Jesus,
Huyu binti alimshawishi Yesu,
even dogs eat from the remains.
hata mbwa hula mabaki.
Becoming a child of God is crucial.
Kufanyika mtoto wa Mungu ni jambo la muhimu,
Is crucial.
ni la muhimu,
It is what Peter is emphasizing.
ni kile ambacho Petero anasisitiza
So become a child of God, technically, that's what he's saying.
ya kwamba fanyika mwana wa Mungu, hivyo ndio
And you receive the gift of the Holy Spirit.
na utapokea ahadi ya Roho Mtakatifu.
Why? The promise is for you and your children,
Kwa nini? Kwa sababu ahadi ni yako na ya watoto wako
and for all who are afar off,
na kwa wote ambao wako mbali,
for all whom the Lord our God will call.
kwa wale ambao Mungu Baba yetu atawaita.
There are many that need to be called by God.
Kuna wengi ambao wanaweza itwa na Mungu,
They will only hear the voice of God calling through us.
watasikia tu Mungu, sauti ya Mungu ikiitwa kupitia kwetu.
So we have to be filled with the Holy Spirit
Kwa hivyo lazima tujazwe na Roho Mtakatifu
and embark on the task
na turudi kwa kazi.
of reminding people that, hey, the voice of God is calling,
Kazi au jukumu la kuwakumbusha watu ya kwamba yeye sauti ya Mungu inawaita ili wafanyike watoto wa Mungu
so that they can become the children of God and also enjoy the gift.
na pia wafurahie ahadi.
That is the passage. It is not me.
Hivyo ndivyo iko kwenye maandiko, sio maneno ya kwangu.
I'm just interpreting the passage.
Ninatoa tu tafsiri wa maandiko
And I believe I'm doing so in the right way.
na naamini naifanya katika njia inayofaa.
I'm telling ourselves what the passage is telling us.
Naambia sisi kile ambacho maandiko yanasema.
This is what God wanted people to hear that particular time.
Hivi ndivyo alivyotaka watu wasikize wakati ule.
Similarly, this is what you are hearing now.
Hivyo ndivyo tunavyosikiza sasa.
Oh, verse 40, verse 40, verse 40.
Mstari wa 40. Mstari wa 40.
With many other words, he warned them.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi, akawaonya na kuwaambia,
And he pleaded with them. Save yourselves from this corrupt generation.
jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Save yourselves from this corrupt generation.
Jiokoeni na kizazi hiki chenye ugaidi.
Can you imagine? More than 2,000 years ago,
Miaka zaidi ya 2000 iliyopita, wakati Petero alikuwa anasema haya,
when Peter was saying this, we had a corrupt generation.
kulikuwa na kizazi kigaidi.
So corruption is not starting now.
Kwa hivyo ugaidi na ufisadi haujaanza sasa.
Corruption has been there even before Jesus' time, and during the time of Jesus, and during the time of Peter, and during the time of the early church.
Ufisadi haujaanza sasa. Kabla ya wakati wa Yesu na hata wakati wa Yesu na hata wakati wa Petero na hata wakati wa kanisa la kwanza.
So at that early moment of time,
Kwa hivyo wakati huo wa mapema wakati Roho Mtakatifu anamkumbusha Petero
the Holy Spirit is reminding Peter that we have a corrupt generation.
ya kwamba kuna kizazi Ni fisadi, kizazi ambacho ni fisadi,
We have a generation that corrupts. We have a generation that is bad.
kizazi ambacho ni kibaya.
So he says,
Kwa hivyo anawaambia,
save yourselves from this corrupt generation.
jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
It was there, and it is there today.
Kilikuwepo na bado kipo leo,
And the current corrupt generation is so crafty.
na kizazi hiki ambacho ni fisadi ni kibaya mno.
When we speak the truth,
Tunaponena ukweli,
they impose falsehood.
wanatoa uongo.
You read the internet, you come across what the corrupt generation is saying.
Unasoma mtandao, unaona kile ambacho kizazi hiki fisadi kinasema.
You look in the neighborhood, you see what they are saying.
Unaangalia jirani, unaona kile wanachokisema.
We hear their voices every time.
Tunasikia sauti zao kila wakati.
Why are you going to church?
Mbona unaenda kanisani?
Why are you getting saved?
Mbona unaokoka?
Why don't we walk naked like the rest?
Mbona usitembee uchi kama wengine?
It is speaking.
Kizazi kinanena, kinanena.
It is speaking. And when you listen to this corrupt generation, you are going to miss your destiny.
Na unaposikiza kizazi hiki kaidi, utapoteza na utakosa, utakosa.
We don't want to miss our destiny.
Hatutaki kukosa hatima yetu.
We want to go to heaven.
Tunataka kwende mbinguni, tunataka tujue ukweli na tuwe huru
We want to know the truth and be set free and move on towards our destiny.
na tuendelee kwenda katika hatima zetu.
The corrupt generation is busy interpreting the scriptures differently.
Kizazi hiki fisadi kinaendelea kuelewa maandiko tofauti.
The corrupt generation is saying,
Kizazi fisadi kinasema
this is not for you.
hii si yako.
What will I benefit by being filled with the Holy Spirit?
Nitanufaika na nini kwa kujazwa na Roho Mtakatifu?
I will simply be denied doing some of the things that I'm doing.
Nitaambiwa tu nikose kufanya vitu fulani ambavyo navifanya.
Don't be serious.
Usimaanishe sana.
The corrupt generation is telling us a totally different reason for going to church.
Kizazi hiki fisadi kinatuambia sababu tofauti ya kwenda kanisani.
It is not telling us the primary reason for going to church.
Hakituambii sababu muhimu ya msingi ya kwenda kanisani.
It is not telling us the primary reason of salvation.
Hakituambii sababu muhimu ya wokovu.
A corrupt generation.
Kizazi fisadi kilikuwepo, kipo hapa.
It was there. It is here. A corrupt generation.
Kizazi fisadi.
So Peter says,
Petero anasema
for your safety,
kwamba usalama wenu,
save yourselves from this corrupt generation.
jiokoeni na kizazi hiki fisadi.
And 41.
Na 41.
41. Tell your neighbor verse 41.
Pia jirani mstari wa 41.
Amsha jirani asilale, mwambie verse 41.
Mwambie mstari wa 41.
Moses, una nini? Ama neighbor ako kwa roho. Tell that neighbor.
Mwambie huyo jirani.
Moses, tap the neighbor.
Mwambie jirani.
Neighbor, tap Moses. Tell them verse 41.
Jirani gusa gusa. Mwambie mstari wa 41.
Tell them we are reading verse 41.
Mwambie tunasoma mstari wa 41.
What does 41 say?
41 inasemaje?
Those who accepted his message were baptized.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa.
And about 3,000 were added to their number that day.
Na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Obviously, the crowd before Peter was more than 3,000 people.
Kundi au umati uliokuwepo ni zaidi ya watu 3,000.
That's what we see. The crowd that Peter and the 11 addressed were more than 3,000 people.
Watu waliokuwepo pale walikuwa zaidi ya watu 3,000.
We are not given the number. Perhaps there were 10,000.
Huenda walikuwa watu 10,000, lakini hoja ni kwamba walikuwa zaidi ya watu 3,000.
The point is there were more than 3,000. But out of the large number,
Lakini miongoni mwa hao watu wengi,
3,000 people were baptized
watu 3,000 walibatizwa
and they were added to the number.
na wakaongezeka kwao,
They were saved.
wakaokoka,
They received the baptism of the Holy Spirit.
walipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Look at the results.
Ona matokeo, angalia matokeo.
Look at the results. The difference the Holy Spirit baptism Brings.
Utofauti ambao unaletwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Friends, we shall do quite a lot
Marafiki, tutafanya mengi
if we receive power.
iwapo tutapokea uwezo.
If we receive power.
Iwapo tutapokea uwezo.
One of the hurdles that we must overcome
Jambo moja ambalo lazima tulishinde,
is listening to the voices from corrupt generations.
kusikiza sauti kutoka kwa kizazi hiki potofu.
Somebody can be a bishop and yet is corrupt.
Kuna mtu anaweza kuwa ni askofu lakini ni fisadi.
Somebody can go to a big church and yet is corrupt.
Mtu anaweza kuwa anaenda kwa kanisa kubwa lakini ni fisadi.
Yes, they are corrupt.
Wao ni mafisadi.
In which way?
Kwa njia gani?
In the way they interpret the scriptures.
Kwa njia ambayo wanaeleza maandiko.
They don't want to accept the truth of the scriptures.
Hawataki kukubali ukweli wa maandiko, wanaikunja maandiko, wanatengeneza njia zao, watakwambia mambo yako hivi.
They twist the scriptures. They create their own formulas. They will tell you things are like this. Those are corrupt.
Hao ni watu fisadi.
When Peter talks about corruption, he's not talking about people who steal money.
Wakati Petro anazungumzia ufisadi, hazungumzii watu ambao wanaiba fedha.
He's talking about people who teach wrong doctrines.
Anaongelea watu ambao wanatoa mafundisho potofu,
He's talking about people who interpret the Bible wrongly.
watu ambao wanaelezea maandiko tofauti.
He's talking about people who sell the gifts.
Anaongelea watu ambao wanauza vitu.
He's talking about these preachers whom you know so well.
Anaongelea hawa wahubiri ambao unawafahamu.
They don't like interpreting the word in the right way.
Hawataki kuelezea Biblia katika njia inayofaa.
They don't want to tell people the truth.
Hawataki kuambia watu ukweli.
These are the corrupt guys Peter is talking about.
Hawa ndio watu ambao Petro anazungumzia.
He's not talking about a man who stole money.
Hazungumzii mtu ambaye aliiba pesa.
No, he's talking about this man who teaches wrong things, misleading people.
Anazungumzia huyu mtu ambaye anafundisha vitu vibaya, vitu ambavyo havifai.
3,000 were added to their number that day.
Ile siku wakaongezeka watu 3,000.
Can you imagine how the situation was in Jerusalem on that day?
Angalia jinsi hali ilivyokuwa hiyo siku kule Yerusalemu.
Paint a picture of what happened in Jerusalem that day.
Kuwa na mtazamo tu wa jinsi ambavyo mambo yalikuwa hiyo siku kule Yerusalemu.
Look at the activities around the pool in Jerusalem, in the temple courts.
Matukio tu katika pale Yerusalemu.
Look at what happened at the pool, because we had pools in Jerusalem, pools of water.
Kulikuwa na vidimbwi vya maji.
Apostles baptizing 3,000.
Mitume wanabatiza watu 3,000.
The good news is that they were not baptizing the way we baptize.
Habari njema ya kwamba si hawako wanabatiza jinsi tunavyobatiza.
You know, today, when I talk of baptizing, I will take you to water and I immerse you.
Leo nikizungumzia ubatizo nitakupeleka mtoni au kwenye maji nikuzamishe.
That's not how they were doing it.
Hawako wanafanya hivyo.
I see 3,000 people entering the pool
Na waona watu 3,000 wanaingia kwenye kidimbwi
and they baptize themselves.
na wenyewe wanajibatiza.
They were confessing, now I'm dropping my religion.
Walikuwa wanakiri, sasa naachana na dini yangu,
I take on a new religion called Christianity.
nachukua dini nyingine inayoitwa Ukristo.
They were talking at the top of their voices. I now renounce my former denomination. I join another one.
Walikuwa wanatangaza wenyewe wakijibatiza wenyewe.
Na anajiweka katika maji. So that's why it took pretty short time to have 3,000 people being baptized.
Ndiposa ilichukua muda mfupi kupata watu 3,000 kubatizwa.
Amina.
Amen.
Joseph, will God pardon that person? You go. I expect people from here. You go to the pool, ukienda kuogelea, because we go swimming. But before you go swimming, you tell people around, hey, listen, I want to baptize myself.
Ukienda swimming unaambia watu naenda kujibatiza.
Because when we tell you, let's go baptize you, you fear, you hide.
Kwa sababu tukikwambia twende tukubatize utaogopa, utajificha.
Go baptize yourself and bring us a report.
Enda wewe mwenyewe ukajibatize au tuletee ripoti.
Take a video. You will have people around you witnessing. Baptize yourself. Bring a video to the pastor. We give you a baptismal card.
Ujibatize, ulete Na picha tutengenezeni kadi.
Because every time we say, let's go for baptism, you run away, you run away, you are here for years and you are not baptized.
Uko hapa miaka mingi na hujabatizwa.
Yet this gift we are talking about is for those who are born again.
Na ahadi hii tunayozungumzia ni ya wale ambao wameokoka.
Look at the results.
Angalia matokeo.
Marveling results.
Matokeo ya kushangaza na kupendeza.
How was that day? Can you imagine how angels rejoiced in heaven?
Kumbuka tutafakari jinsi malaika walivyoshangilia mbinguni.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
We were saved to serve God.
Tuliokoka kumtumikia Mungu,
Si kupapaza tu. To be serious.
kumaanisha
Jamani, mbona tunajikokota? Mbona tunasukumwa? Yaani kufanya kakitu kumtumikia Mungu unasukumwa, shida iko wapi? We now see, perhaps you have no power, you have no Holy Spirit.
huna Roho Mtakatifu.
That's why we fight and fight and wrestle and wrestle. Things are not moving.
Ndiposa tunapigana na kupigana na mambo hayasongi.
Why are we talking about this?
Mbona tunazungumzia hili?
God told me,
Mungu aliniambia
let's focus on this.
tuweze kutazamia hili,
We set ourselves a goal.
tuweke lengo fulani.
We came up with a goal.
Tulikuja na lengo,
By 8th of June
ifikapo tarehe 8 mwezi wa 6 saa 6 mchana,
at noon, all of us shall be baptized with the Holy Spirit
sisi zote tutakuwa tumebatizwa na Roho Mtakatifu
and speak in tongues as a sign.
na tunene na lugha nyingine jinsi ipasavyo.
That is where we're heading to.
Hapo ndipo tunapoelekea,
And you cannot even wait for 8th.
na huwezi hata kusubiri hiyo tarehe 8, inaweza tokea sasa.
It can even happen now. This is our promise.
Hii ndiyo ahadi yetu,
This is our gift.
hii ndiyo kipawa chetu,
This is our gift.
hiki ndicho kipawa chetu.
2 minutes beyond our time.
Dakika 2 tu zimebakia tufike wakati wetu,
Beyond our time.
zaidi ya muda wetu.
Let's close our eyes.
Tufunge macho yetu,
Let's close our eyes.
tufunge macho yetu.
Oh my God, what have you heard from God today?
Umesikia nini kutoka kwa Mungu leo?
What have you heard from God today?
Umesikia nini kutoka kwa Mungu leo?
You learned something in the Bible study.
Ulijifunza kitu katika mafundisho ya Biblia, ukajifunza kitu katika kipindi cha kuabudu,
You learned something during worship. And now you have learned something in this sermon.
na pia umenena kitu katika kipindi hiki cha leo.
Humble yourself before God.
Jinyenyekee mwenyewe mbele za Mungu.
Listen to his voice.
Sikiza sauti yake.
Is this coming to us without a reason?
Je, jambo hili linakuja kwetu bila sababu?
No, we're important.
Sisi ni wa muhimu.
We might not be important in people's eyes,
Tunaweza kosa kuwa wa muhimu katika macho ya wanadamu,
but we're important before God.
lakini sisi ni wa muhimu mbele za Mungu.
Before God, He is looking at His children,
Mungu anaangalia watoto wake,
sons and daughters,
waume kwa wake,
who defied all opposition,
ambao wanapinga pingamizi zote.
and they gave their lives to Jesus.
Licha ya pingamizi zote, walipeana maisha yao kwa Yesu.
We are the children of God.
Tunao sisi ni watoto wa Mungu.
We are not people.
Sisi sio watu wa Mungu.
The promise is ours.
Ahadi ni yetu.
God saved us to fulfill a purpose.
Mungu alituokoa sisi kuweza kutimiza kusudi fulani.
He has equipped us for the purpose.
Ametupa vitu kwa ajili ya hilo kusudi.
He has given you a sound mind. You are not mad.
Amekupa mawazo timamu, wewe sio wazimu.
He has given you a job.
Amekupa kazi.
He has given you a creative mind.
Amekupa mawazo mabunifu.
He has sustained you.
Amekuhifadhi.
He is equipping you with power
Anakupa wewe uwezo
so that you can fulfill his task.
ili uweze kutimiza jukumu lake.
Witnessing,
Kushuhudia,
telling others about him,
kuambia wengine kuhusu yeye.
beginning with our family members,
Tukianza na watu wa familia zetu, tukianza na watoto wetu,
beginning with our own children, our husbands, our wives, our siblings, our parents, our friends, our neighbors, and those who are far off.
Waume zetu, wake zetu, ndugu na dada zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, majirani zetu na wale ambao wako mbali nasi.
That is our task.
Hilo ndilo jukumu letu
And we have to do it
na inafaa tulifanye kabla Yesu arudi.
before Jesus comes back. How shall we manage?
Tutaweza vipi?
We need the backing of the heavens.
Tunahitaji mbingu litusaidie.
How does the heavens back us?
Mbingu litatusaidia vipi?
God has said, open up and be filled with the Holy Spirit.
Mungu anasema jiweke wazi na ujazwe na Roho.
Let the Holy Spirit live in you.
Wacha Roho Mtakatifu aishi ndani mwako.
Let him live in you to an extent that he overflows.
Wacha aishi pamoja na wewe kwa kiwango ya kwamba aweze kumwagika, kwa kiwango ya kwamba Roho amwagike.
To an extent that he overflows. With this backing, we are going to make it.
Tukiwa na usaidizi wake sisi tutaweza, tutatimiza kusudi hilo,
We are going to fulfill the task. And that is the greatest task.
na hilo ndiyo jukumu kuu,
And that brings our greatest fulfillment.
na hilo linaleta kutimiliza kazi yetu.
Thank you, God.
Asante Mungu.
We have heard your word this morning.
Tumesikiza neno lako asubuhi ya leo.
We have heard your word this morning.
Tumesikiza neno lako asubuhi ya mchana wa leo.
We thank you for having called us.
Tunakushukuru kwa kutuita.
We are your children.
Sisi ni watoto wako.
We are asking for this gift.
Tunaomba kwa ajili ya hiki kipawa.
This gift is ours.
Kipawa hiki ni chetu.
Choir, come over, you sing one worship song, and then we pray as we get to an end of our service.